Hapa ni nyumbani kwa marehemu Kesi Rajab, mmoja miongoni mwa waliokuwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ambapo shughuli za mazishi yake zinafanyika hapa. Kama ambavyo unaweza kuona, watu ni wengi wamejitokeza kwa ajili ya kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba wa ndugu yetu huyu ambaye alikuwa ni mpenzi wa klabu ya soka ya Simba. Alifariki juzi siku ya Jumapili wakati klabu yake ya Simba ilipokuwa ikicheza na Nkana Red Devils ya Zambia, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Simba ikishinda magoli 3-1. Na miongoni mwa watu ambao wamefika hapa ni pamoja na rais wa shirikisho la kandanda la Tanzania Bwana Karia. Yeye akapata nafasi pia ya kuzungumza na BMTV kuhusiana na namna ambavyo ameguswa na msiba wa ndugu yetu Kesi.
Mkubwa kwa sababu unapompoteza binadamu mwenzako, lakini mtu ambaye mko karibu, ni mshtuko mkubwa, lakini ni kudra za Mwenyezi Mungu kwamba ametaka liwe hivyo na sisi tumelipokea, isipokuwa tumepokea kwa masikitiko.
Naam.
Kitu kikubwa tunaomba tu Mwenyezi Mungu ampe mapumziko mema, lakini pia na sisi tuliobaki tuweze kuhakikisha kwamba tunamuenzi ndugu yetu kwa yale mazuri aliyokuwa anafanya, na sisi tuweze kufanya hayo ili na sisi tuweze kupata mwisho mzuri.
Sawa.
Lakini sema kweli tumepoteza ndugu yetu, lakini pia tumepoteza katika mazingira ambayo tulikuwa kwenye furaha, lakini furaha hiyo ikakatishwa na huzuni.
Naam.
Lakini siku zote tumeambiwa binadamu tunakuwepo na furaha, lakini tuna sura nyingine ya huzuni. Lakini kitu kikubwa pia kwa masuala ya kibinadamu na maisha ya duniani ni kujitayarisha wakati wote jambo kama hili linaweza kutokea kama binadamu.
Sawa. Na marehemu enzi za uhai wake alikuwa ni mtu wa namna gani hasa?
Alikuwa ni mtu mwaminifu, msema ukweli, na mtu ambaye huwa sio mtu wa kuzungumza majungu majungu, lakini mtu aliyekuwa anaheshimu mamlaka. Kwa hiyo mtu namna hiyo ndio binadamu ambao wanahitajika tuwe katika hali kama hiyo, kwa sababu siku zote mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye huwa hawezi kupata matatizo na anafanya majukumu yake kama ambavyo.